Chama Nangwe, Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, mimi nimepewa jukumu kwa niaba ya Wizara ya Kilimo kusema neno la shukurani, na kwa ruhusa yako, baada ya kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali wote walioko katika jukwaa kubwa na majukwaa mengine, uniruhusu sasa kwa si zaidi ya dakika 2 nitoe neno la shukurani kwa niaba ya Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwanza nikushukuru wewe mwenyewe kwa mambo matatu tu kwa leo. Mheshimiwa, najua unayo mengi ambayo unayafanya katika nchi hii ambayo yanastahili shukurani, lakini mimi naomba uniruhusu nikushukuru kwa mambo matatu. Kwanza, kwa namna unavyoshirikiana vizuri na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi katika kutuongoza katika hali ya amani tukiwa na furaha katika nchi hii. Lakini la pili, naomba nikushukuru kwa kukubali kwako kushirikiana nasi katika siku hii ya ufunguzi ya sherehe hizi za siku ya chakula duniani, lakini na kwa miongozo yako uliyokuwa ukitupa kupitia ofisi yako ya ofisi ya makamu wa pili wa rais siku hadi siku mpaka kukamilika kwa jambo hili. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikushukuru sasa kwa hotuba yako nzuri sana mwanana, ambayo imetoa miongozo na faraja kwetu sisi kama watendaji wa Wizara ya Kilimo, lakini kama wananchi katika kuhakikisha kwamba tunajituma na tunashughulika katika shughuli mbalimbali za uzalishaji. Baada ya shukrani hizo sasa, Mheshimiwa Makamu, nakuomba uniruhusu tena kipekee ni shukuru uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar unaoongozwa na viongozi wote walioko hapa Pemba kwa mashirikiano yao waliotupa na miongozo katika kipindi cha maandalizi ya siku hii mpaka kufikia leo. Aidha, naomba sasa niwashukuru wadau mbalimbali waliotusaidia katika jambo hili wakiwemo kiwanda cha maji cha Malango Lulu. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuomba uniruhusu nimshukuru baba yangu Mzee Vuai Hakim Sheni ambaye kwa sasa ni mstaafu, amestaafu akiwa afisa mdhamini wa wizara hii na akanikabidhi kijiti nishike nafasi hii mpaka pale Mheshimiwa Rais atakapofanya maamuzi yake. Naomba nimshukuru sana, na leo hii baba yangu naye amefika, naomba kama yupo apunge mkono tu. Baada ya maneno hayo, naomba sasa nikushukuru sana, asante sana.